Thank you, Jesus.
Ratakaba.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Can we worship him? Those who are there, can we worship King of Kings, the Lord of Lords?
Na watu wote naomba tumwabudu Mungu, watu wote popote ulipo.
Thank you, Jesus. Yes, he's here. He's alive. He's in our midst. He's doing wonders and signs.
Yesu yuko kati yetu hapa. Yesu yuko kati yetu hapa.
If you want to go to any nation,
Kama utaenda kwenye nchi yoyote,
you go through an embassy of that nation.
utaenda katika embassy ya hiyo nchi hiyo.
If you want to go to America,
Kama unataka kwenda Marekani,
you go to American embassy.
utakwenda kwenye ubalozi wa Marekani.
If you want to go to Kenya,
Kama unataka kwenda Kenya,
you go through Kenyan embassy.
utaenda kwenye ubalozi wa Kenya.
Now, the way to eternal life is Jesus.
Na njia ya uzima ni Yesu Kristo.
I'm talking about that one who is remaining there,
Ninazungumza kwa yule aliyebakia kule
and you are invited to partake the life of Jesus.
na amealikwa kuja kupokea maisha ya Yesu Kristo.
You may not be here, but in your house there,
Unaweza usiwe hapa ukawa nyumbani kwako kule.
we are going to pray that you may receive the life of Christ.
Tunakwenda kuomba kwamba ili upokee maisha ya Yesu Kristo.
You might be listening to us
Unaweza ukawa unatusikiliza sisi
while in your house.
ukiwa nyumbani kwako.
If you are here,
Kama uko hapa, unaenda kunyanyua mikono yako.
you're going to raise your hands. If you're here, put up your hands.
Kama uko hapa, weka juu mikono yako.
And if you are where you are,
Na kama upo huko ulipo, tusikilize sisi, tunakwenda kuomba.
listening to us, we are going to pray. May you bow your head
Unaweza ukainamisha kichwa chako
and raise up your hands
na ukanyanyua mikono yako juu
and welcome the life of God
na ukayakaribisha maisha ya Mungu kupitia Yesu Kristo.
through Jesus Christ. And repeat after me.
Rudia maneno haya.